GB, kesho mpinzani wenu Young Africans kesho anashuka dimbani Dodoma Jiji dhidi ya Coastal Union. Pengine matamanio yako ni kuona Yanga ikishinda ama
Wewe bwana unataka kumtafuta ya undani. Nimeshakwambia.
ni gezo bandari?
Sawa eh? Mimi nimeshakwambia ukiweka chumba cha nyoka na chumba cha wanayanga, mimi naingia kwenye chumba cha nyoka. Bora nikagongwa na nyoka kuliko kukaa na watu wa Yanga.
Ha?
Kwa hiyo Yanga mimi namwombea dua baya tu kesho na Coast. Na nina uhakika kesho Yanga yaani amepuruchuka akapata sare.
Anacheza na Coastal Union.
Ingawa mechi wameipeleka Dodoma, lakini nina uhakika kesho kwa Coast ninavyoijua na timu ya Yanga ilivyokuwa mbovu, kesho Yanga kuanzia sare.
Ha?
Yanga kesho ni sare.
Unapozungumzia timu ya Yanga ni mbovu, kumbuke imetoka kufanya maajabu juzi kwenye kundi la kifo.
Kundi la nini?
La kifo mlisema nyewe wenyewe.
Sasa wamefanya maajabu gani? Pointi tatu kazipata hapa, ile timu wabovu wale kaenda kapata sare, hamna kundi la kifo mle. Wale ni Waarabu tu wana mbinu mbinu, lakini sio kwamba eti timu ngumu.
Yanga inabadilika
Hakuna cha kubadilika. Yanga sasa hivi inamtegemea mchezaji huyu, na hata ukimuona akiwa anacheza anachoka.
moja,
Hata yeye mwenyewe sasa hivi kashasema hana furaha ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu mwili wake unatumika pasipokuwa sana utaratibu maalum. Yaani sasa hivi unaiona kabisa Yanga bila ya Pacome Zouzoua hamna kitu. Lakini leo Simba Mpanzu anaweza akaenda nje, ni Maema akafanya jambo lake, Kibu anaweza akawa nje, Morris Abrahamu, Joshua Mutale, yaani wachezaji wanakuwa hawachoki. Yaani Simba inashinda huku ina relax. Lakini Yanga ukiona ameshinda basi kuna mchezaji kamwaga jasho, kaumia, katoka mpaka na vidonda mpaka kwenye meno.
lakini ni wajibu wake, ni wajibu wake kucheza.
Eh? Wajibu wake ndio anatakiwa relax. Yaani timu yake akiwa nje tu tayari timu inapotea. Juzi umeona pale kwa kigoli cha penalti tena cha penalti ya hongo ile. Ile ni penalti ya hongo. Ule mpira akushika, ule mpira umemgonga mbavuni. Mpaka anakuja kuingia nani? Anakuja kuingia nani? Swaiba wangu, umeelewa bwana Pacome ndio anaenda kutafuta tena goli la pili. Kwa hiyo uwezo wa sasa hivi hawana, wanamtegemea, wanamchosha tu Swaiba wangu. Swaiba anachoka. Na mimi namwambia Pacome, ukitaka kucheza mpira kwa muda mrefu, toka njoo Simba.
Ah?
Usiangalie Yanga, watakuua.
Kwa maana hiyo mnamtaka
Wanamtegemea mmoja tu. Afadhali mwaka jana alikuwa Azizi, akiwa Azizi Pacome. Lakini sasa hivi ni Pacome tu, Pacome tu, Pacome, wanamchosha.
pengine Yanga katika sajili ambazo wamekosea ni msimu huu.
Sasa mwaka huu kwani kuna usajili uliopatiwa Yanga? Hakuna hata mchezaji mmoja aliyoingia kwenye first 11 ya Yanga.
Celestine Ecua, Doumbia wamesajiliwa msimu
Kaingia wapi? Huenda azimu atupu, hamna kitu. Ule Celestine kuwa akiwa Chadi anacheza mpira, akija hapa aeleweki anacheza nini. Yaani mwaka huu katika msimu ambao injinia amebuki kwenye usajili ni msimu huu. Hakuna usajili aliopatia msimu huu. Wachezaji wote kachemka, Doumbia, yule si nani nani, Conte, Kouma, wote wanaanzia benchi. Sasa kuna wachezaji, yaani wewe mchezaji umsajili haya, yule Boeli na Dube. Yaani wewe yule Boeli ameshindwa kumchallenge Dube. Dube mbovu sasa hivi ameshindwa kumchallenge. Sasa kuna wachezaji yaani katika msimu ambao waliopotea ni msimu huu. Msimu huu injinia amepotea sana kwenye usajili. Kama kuna mtu amemsaidia usajili basi kamtia chaka, aachane naye mara moja.
huu. Achana nao. Unamshauri nini?
Mimi ninachomshauri asitegemee sana sajili za Simba. Unajua hii misimu ya nyuma alikuwa anapata wachezaji wazuri, siri zilikuwa zinavuja huku, Simba wanatafuta wachezaji, siri zikivuja wao wanapita nao. Sasa mwaka huu watu wamefunga mageti.
Walimtaka Kante, Kante, sio Kante.
Walimtaka Kante, wao wakajua Conte, wameenda kumvamia nani?
Na Conte anafanya balaa Simba.
Conte. Kante anafanya balaa, Conte hamna kitu. Conte ni kitu goigoi.
Kwa hiyo mlimuingiza Chaka.
Tuliwaingiza chaka, tumewaingiza chaka. Matokeo yake hakuna kitu sasa hivi. Kwa hiyo usajili wa mwaka huu mtani amechemka, yani sio siri. Yaani hata wana Yanga wenyewe wanajua kama msimu huu wamechemka. Ndio maana mwalimu anatumia hawa wachezaji wa zamani ndio wanatafuta matokeo. Lakini kwa wachezaji hawa waliosajili msimu huu amechemka.
Hamna hata mmoja anayefanya vizuri.
Hakuna. Ni nani sasa? Nani? Kwa ile penalti ya juzi? Bado. Wewe unaona Jonathan Sowah mechi tatu goli tatu.
Ah.
Huyo ndo striker bwana. Mwaka jana mechi 13 goli 13. Mwaka huu mechi 3 goli 3.
Ni kwa nini Young Africans hawakumchukua Jonathan Sowah na wakati kipindi kile Jonathan Sowah yupo Singida Black Stars?
Sasa wana hela?
Alikuwa analilia sana Yanga.
Hela, hawana hela. Mchezaji alikuwa anauza bilioni 1. Wewe unaitwa wapi wewe?
Mbona wameitoa kwa nani? Kwa Kante?
Wana hela. Wapi? Kwa Conte.
Kwa Conte.
Baba Conte katoa shilingi ngapi?
Hela nyingi.
Wanaanga watakuwa watakusema kumponza injinia. Yaani wewe mchezaji wa bilioni 1 wewe mpaka leo hajulikani anacheza namba gani. Hamna kitu.
Kwa hiyo anakula hela za bure tu pale Young Africans.
Anakula hela za bure, hamna kitu.
Dirisha dogo linakwenda kusajiliwa, waambie kitu.
Hakuna usajili mzuri kwenye dirisha dogo, yaani sikufichi. Kama umebugi dirisha kubwa, dirisha dogo kupata mchezaji labda uwe umemweka, umemsajili dirisha kubwa, Kachelewa kuingia kama vile tulivyopata sisi Mpanzu, ndo anakuja kutumika dirisha dogo. Lakini kwa kutafuta mchezaji dirisha dogo ni ngumu sana, na kama utampata basi utatumia gharama kubwa mno, na vilabu vyetu ni wabaili katika kutumia gharama.
Pengine Young Africans inafaidika na safu yao ya ulinzi.
Safu ya ulinzi ya Yanga iko vizuri, yaani Jobu, Baka, Mwamnyeto bado wako vizuri, wana Sinki pale nyuma bado wako vizuri. Kwa upande wa nyuma Yanga hana tatizo. Yanga kuanzia hapa namba 6 kwenda juu ndio penye shida.
Ndio kinawatesa.
Ndio.
Kesho anakufa ngapi?
Yanga kesho sare.
Sare.
Kesho sare. Akifanya masiara anapigwa na Costa.
Shukrani sana.
Asante.